Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa mimi na wewe. Nadhani hii ni mara yangu ya kwanza kulizungumzia swala hili nikiwa na wewe, ila kwenye vyombo vingine vya habari nimepata muda mzuri sana wa kulizungumza hili swala, lakini itoshe kusema kwamba swala la Fei limechukua mambo mengi sana kwenye taswira ya football na linaweza likachukua muda mwingine mwingi wa kuweza kujadiliwa kwa sababu ya kwa aina hili swala ambavyo linakuwa linakwenda. Kwanza ukija kwenye masuala ya mikataba, ukija kwenye masuala ya usajili wa hizi timu, unasajiliwaje, unaingiaje kwenye timu, nani anakusimamia, unapata nini, lakini pia mahitaji ya timu kwako wewe, mkataba wako unakuwaje, vipengele, conditions zake tunazungumzia na mambo kama haya. Lakini pia wale ambao wanakusimamia kwenye hiyo mikataba hasa ni watu ambao wana taaluma, una wakala, una manager, una nani ambaye anakusimamia au umekwenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo mambo mengi hapo yanakuwa yanazungumzwa, lakini kama ambavyo FIFA, CAF wanakuwa wanaelekeza, ni lazima mchezaji anapotaka kufanya anapotaka kuweka mkataba na klabu yoyote, lazima awe kuna watu wanaitwa mawakala, watu ambao wamequalify kwenye mitihani ya FIFA na CAF kwa ajili ya kwenda kuwasimamia wachezaji wengine ili mambo kama haya yasiweze kutokezea. Lakini leo kinachotokezea, Feisal ni kijana ambaye anaitafuta kesho yake, lakini anaitafutaje? Lazima ujue kama hizi ni timu kubwa, ni timu ambazo zina watu wengi, lakini pia kuna watu ambao wanaingia kwenye mikataba wakiwa hawajui A wala B wanakwenda kufanya nini kwenye mikataba. Mikataba uzuri wake ni nini, lakini mapungufu ya mikataba ni nini, lakini pia faida na hasara za mikataba wakati unapoingia. Kwa hiyo Feisal kinachoonekana kwanza ameingia kwenye mikataba pengine au mkataba ambao pengine umeleta malalamiko mengi kwa yeye, kama nilivyosema, ni kutokana na kwamba alipoingia kwenye mkataba hakuwa na mtu sahihi wa kwenda kumsimamia. Lakini pia unapochukua masuala mengine unaonewa, je, unaonewa kwenye misingi gani? Kwenye mkataba wako unaonewa kwenye maisha ya kawaida. Kile ambacho unakwenda kukidai, unakidai kwenye njia sahihi ama sio sahihi. Hivi ni vitu vyote huwa vinahitaji taaluma. Kwa hiyo ni kitu ambacho Feisal amekifanya, lakini wakati mwingine kinafikirisha zaidi kwa wachezaji ambao hawajaingia kwenye mikataba. Wanataka kuingia, wanataka nini? Mahitaji ya mikataba, lakini pia wanahitaji kwenda. Kwa hiyo Feisal mara nyingi amekuwa akilalamika, na jambo baya ambalo mimi kwa Feisal labda nalihisi linaleta shida, lazima aitazame career yake, atazame anataka nini. Lakini wakati mwingine sio lazima kile ambacho unakihitaji kwenye football au kwenye maisha yako unaweza kukipata. Inaonekana Feisal kuna vitu alikuwa anavihitaji, pengine avipate Yanga. Kwa hiyo vimekosekana. Si lazima kila kitu kinapatikana kwa muda ambao unataka yeye. Lazima ajue kwamba kuna mkataba, natakiwa mkataba nimalize, niondoke niende sehemu nyingine. Kwa hiyo mambo haya mengi yamezuka, na kadri Yanga wanapotaka kuwa na mechi kubwa linaibuka swala jingine. Nadhani hii mechi kama 5 ya 6 mechi itakaribia kufanyika, unakuta Feisal kuna kitu wanakuja nacho sasa hivi, kuna jambo jingine limezuka la Feisal, alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, vitu ambavyo wakati mwingine nadhani wale ambao wanamzunguka wangekwenda kwenye uongozi wa Yanga wakaenda wakamalizana ili biashara masuala kaisha, lakini sio kila siku tunakaa tunamjadili Feisal, kwa sababu hii inajenga taswira mbaya. Wako washabiki wakubwa wa Feisal, lakini wako washabiki wa Yanga Afrika. Inawezekana kile ambacho Feisal anakizungumza watu wakakichukua kwenye njia tofauti, vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha hata ile career yake kwenye football, kwa sababu unapozungumza Yanga na rais engineer, kama kuna matatizo yenu alafu ukazungumza in public, hivi ni vitu ambavyo huwa vinahitaji sana sana wisdom, vinahitaji sana busara. Kama kuna shida ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu Feisal amenukuliwa akisema, na mimi nimesikia kwenye vyombo vya habari anasema kwamba kama akiondoka engineer leo, of course yuko tayari kurudi Yanga, vitu ambavyo vinafikirisha. Tunasema engineer akakufanya nini? Engineer ni kipenzi cha washabiki au na wanachama wote wa Yanga. Maendeleo na mafanikio makubwa ya Yanga, engineer anahusika kwa asilimia kubwa sana. Sasa unaposema kwamba aondoke engineer, mimi naweza kurudi hata kesho, maana yake kuna kitu sio Yanga kama taasisi, ni engineer pamoja na Feisal, vitu ambavyo sasa sakata hili linafikirisha zaidi, ikafanywa nini na engineer, kuna kitu gani ambacho kimefanywa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji sana busara, hekima, vinahitaji zaidi mtu kuweza kujua unataka kufanya nini. Kwa hiyo yote ukikosea mwanzo kufanya kitu muhimu kwenye maisha yako, maana ni kwamba kinachokuja sasa huwa kinakuja kuleta athari kubwa kama hii ambayo umeiona. Yes, of course, kwani wachezaji wa Yanga wapo ambao wanajua Kifaransa. Kina Diarra, kina Mayele wanajua Kifaransa, hawajui hata Kiingereza, sawa. Lakini si mikataba ameingia. Kwani mikataba ina shida gani? Tunachokisema, unapopiga step katika maisha yako, huwezi kuwa kama wewe tena.
Ukipiga step kwenye maisha yako unahitaji kuwa na watu sahihi wa kukuelekeza kwenye career. Wako watu ambao ukicheza hapa soka Zanzibar hizi amateur football ni vitu vya kawaida, utalipwa 150,000, utampwa posho, sawa. Lakini ukipiga hatua unapokwenda kwenye vilabu vingine ambavyo is very professional, unahitaji sasa kupata wakala au watu sahihi wa kuweza kukuchukua na kukufikisha kwenye malengo yako. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifanya yeye mwanzo alikosea, alikwenda kutia mkataba na nani, ndio shida ambayo inapatikana. Kwa hiyo lazima unapokuwa unaingia kwenye mikataba, una mtu anaitwa wakala. Wakala huwa anahitaji umlipe. Sasa kama wewe unaona pesa unaopewa huwezi kumpa mtu mwingine kwa sababu ya kuweza kukusimamia, ndio inapatikana hiyo shida.
Ushauri wako kwa wachezaji ambao ni wazawa kuhusiana na swala la mkataba?
FIFA na CAF wameshaweka vizuri kabisa. FIFA na CAF wamezungumza kabisa kabisa. Mchezaji yote ni lazima awe anakwenda kusaini mkataba akiwa na wakala. Wakala ni mtu ambaye amequalify kwenye FIFA mitihani yake. Sasa ukishakuwa una mtu ambaye ni sahihi, ndio anakwenda kukusimamia. Kwa hiyo lazima mchezaji wewe mwenyewe kuna mahala huwezi kufika. Kuna watu lazima kuweza kufikisha. Wewe ni mtu ambaye una taaluma, unacheza, lakini lazima watu wafaidike. Huwezi kula peke yako. Kwa mfano kama hapo ulipo wewe kuna chombo cha habari ambacho unakiandikia, lakini wanakupata wewe, wanakulipa mshahara, wewe unakuja kufanya kazi, sawa bwana. Lakini ukisema kwamba bosi ndo atoke kule hajafanya kazi, haiwezekani. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba mimi kama mchezaji ni lazima nitakuwa na mtu wa kunisimamia, na hasa mtu ambaye anauelewa haya masuala. Kwa hiyo kuna vitu kuvikosea mwanzoni na shida. Sasa hii shida inayokuwa inakuja sasa ni shida nyingine kubwa zaidi ambayo Feisal anakwenda kutengeneza yeye na Yanga. Ni nani hasa wa kumwamini? Ni yeye, ni taasisi ya Yanga au ni injinia? Kwa sababu kuna injinia aliongea kama taasisi, Feisal anaongea kama mtu mmoja, injinia ameongea kama yeye kama yeye, au inakuwaje? Kwa kuna vitu vingine unapomwataki mtu mmoja mmoja kwenye taasisi kubwa kama Yanga, shida inapatikana. Kwa hiyo kabla hujataka kuongea kitu chochote, angalia faida na hasara zake unataka kufanya. Kwa hiyo Feisal mimi namshauri sana, kama anahisi Yanga amemwonea, basi wapo watu wakubwa tu hapa, watu na heshima zao na watu wenye uelewa mkubwa sana, viongozi wakubwa wa serikali na wananchi, aende akawaombe tu, bwana, nendeni mkakae nao bwana, mama nipe hiki na hiki na hiki niondoke. Lakini sasa hivi vitu vingine vinazalishwa, hata ule wachezaji wa Kizanzibari watakuwa wanakosa sasa kuaminika kule wanakotaka kwenda, kwa sababu viko skendo nyingi za mikataba kama unavyokuwa unaiona ambayo imetokea na hasa wachezaji wa kwetu. Kwa hiyo lazima wachezaji waende wakiwa na wasimamizi, ndugu yangu. Kufanya hivyo maana yake ni kwamba sasa wataepukana na haya mambo, lakini vitu vya kwenda kuingia mkataba wewe kama wewe wakati huelewi ndio shida. Hujui Kiingereza, kwani nani alikwambia usijue Kiingereza? Si ukusoma. Hujui Kiingereza, tafuta mtu ili uende ukafanya hivyo.